Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kuja kukutana na nyinyi tena, ingawa namna ya kukutana na nyinyi kwenu haiwi ni furaha, kwa sababu tutakutana na nyinyi kwa namna ambayo kwamba sio nyinyi mwataka kukutana na sisi, lakini wama tashauna illa an yasha Allah. Iko siku inshallah tutakutana mpaka kila mmoja ajue amekutana na mwenzake insha Allah taala. Leo mimi nitazungumza kwa uchache ili nitoe nafasi ya masala kuliko mazungumzo. Kaida katika maisha, siku zote hutosumbuka katika maisha ukiyajua maisha. Leo atokaye hapa kwenda Nairobi ikiwa haijui barabara, usishangae akipotea. Lakini ajuae barabara ya Nairobi uenda barabara gani, hasumbuki. Ukwambia bwana, nenda zangu Nairobi bwana. Wewe enda zako Nairobi, je, barabara waijua? Ah, naijua. Sawa, bismillah, tawakkal ala Allah. Sisi tusipoelewa sunna ya maisha ndo twapata tabu katika maisha. Lakini unapoelewa sunna ya maisha, maisha hayakupi tabu. Kivipi? Waambiwa siku zote katika maisha yataka uishi kama ambaye husikii baadhi ya mambo. Katika baadhi ya mambo ishi kama wewe husikii, ndio utapata salama. Lakini ukijitaka kwamba kila jambo umelisikia na wataka kureact kwa kuwa umesikia, hutoweza kuishi. Sasa mambo mengine nishati uishi kwa baadhi ya mambo kwamba wewe hata yakisema hukuyasikia, ndio utaweza kwenda na maisha. Si kila ulisikialo nataka uliweke maana, ulitie maanani. Kadhalika baadhi ya vitu utakaoishi kama kipofu, kama hukuona. Si kila ulionalo kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, mengine atakutia motoni kwa kupenda kuyaangalia. Kadhalika katika mtazamo wa kuona, si kila kitu ukikiona fulani siku hizi amekuwa na gari mbili, amenunua gari mpya, wewe itakutia dhiki. Yaani kuna watu wewe ukibadilisha kofia tu, kofia nyingine sio ile. La haula wala quwwata illa billah. Hata nywele ukikata nakwambia mara hii sio ile mkato wake. Wewe kila kitu utakakuwa umekiona na tayari ukikiona ukizungumzie. La, kuna baadhi ya vitu utakao ukiviona kama ambao kwamba hukuviona, ndio utaishi vizuri. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wa sallam alituwekea kaida nzuri, akatwambia katika dunia usimwangalie aliyekuwa juu yako, fahariyun an tazdari ni'mat Allah. Ukimwangalia aliyekuwa juu yako sema watapewa wao tu, si hatupewi chochote. Utadharau neema Mwenyezi Mungu. Lakini mwangalie ule aliyokuwa chini yako, utasema alhamdulillah. Ngala mimi naenda na bodaboda, mwenzangu enda kwa nini? Kwa miguu. Mimi naenda kula nyumbani, mwenzangu enda kula hoteli. Mimi nalala nyumbani, mwenzangu alala njiani. Ukipita mahali umeona mtu ajenga nyumba, nyumba nani? Wale watajenga majumba kila siku, si tutakodisha. Afadhali wewe umekodisha, mwenzako yalala barabarani. Umefahamu? Kwa hiyo kwenye dunia tumewekewa mfano, tusiangalie juu, tuangalie chini. Kwenye ibada kama alivyonena Ibn Qayyim, man nafasaka fi dunya fatruk hablahu fi gharibihi, anayeshindana na wewe katika dunia mwachie kamba katika shingo yake, mwambie umenishinda, nenda. Wa man nafasaka fi dini fanafisuhu, anayeshindana na wewe katika dini shindana naye, usikubali. So Mwenyezi Mungu asemaje? Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Angalia mtu amejenga msikiti saizi gani, wewe jenga mara mbili. Mtu ameweka walimu wangapi, wewe weka walimu mara mbili. Hapo ndipo patakana watu washindane. Mtu ameoa mmoja, wewe oa wanne, hakuna neno, bora uweze tu. Lakini kushindana katika dunia haitakiwi. Sasa kuna mambo mengine katika kaida ya maisha, shati uishi mambo mengine hukuyaona, hukuona. We kama waishi kwenye mji hakuna nyumba ila yako, basi ndio utaishi kwa raha. Lakini na hii ya nani, na hii ya nani, na ile ya nani, na hii ya nani, gari mpya imepokea hapa hii ya nani, au utapata tabu.
Shati mambo mengine uishi kama hukuyaona. Kadhalika uelewe ubinadamu si kwa kila mwanadamu. Kuna watu waishi nao juu ya ardhi na ukimpigia salamu asikujibu, na kuna watu wako makaburini na utawaona usingizini na kuja kutembelea. Sijui umenielewa? Kuna watu utaishi naye nyumba kwa nyumba, jirani, hata salamu asikusalimie. Na mtu uko maziarani ulikule amezikwa, kila siku uje usingizini akakutembelea. Kwa hiyo usishangae kusema ndivyo binadamu walivyo. Apendao mazuri hataki wa kaburini, apenda kutembelea watu, na asopenda hata kama jirani yako. Kuna wengine jirani yako na hata siku hiyo mko bahati mbaya, manake shati bahati mbaya, mmekutana nyote, mwafungua mlango, kila mmoja mwangalia ndani yake, kisha ufunga kufuli, wewe ndo zake. Haya, wewe huwezi kumwambia salamu alaykum wala yeye hawezi kumwambia salamu alaykum, au hata si salamu alaykum, mathalan si salamu alaykum, good morning, hakuna. Sasa usishangae ukawapata tabu, binadamu gani? Ndio Mungu alivyowaweka. Kuna watu utaishi naye jirani na salamu asikusalimie, na mtu utamzika makaburini na asiate kukutembelea. Hii ndio hali ya wanadamu. Kwa hiyo usipate shida sijui mmerogwa, sijui elewa, ndio kaida ya maisha Mungu amejalia namna hii. Manake kuna watu jambo kidogo tu yeye amerogwa. Tafikiri uishi zama za Nabii Allah Musa, manake ndio kwa watu kazi yao uganga, kurogana tu. Kadhalika tufahamu, saa ingine wewe waweza kwenda mtu kamwona mtu yakaa kwenye kasr villa, lakini ana dhiki ya moyo, sio ana maradhi, ana dhiki, yani kwa lugha ya kisasa full stress. Na ukamwona mtu ishi kibandani na stress free. Si mahala panapoleta, ni moyo. Moyo ukikinai utapanuka, moyo usipokinai utabanika. Hata ukawekwa kwenye State House ukaambia bwana, si State House umepewa yako, sasa ishi wewe. Ikiwa moyo wako wewe ni mbana, utaona pia pale State House, msinipa State House ya Nairobi, angenipelea Mombasa. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hujui upewe nini. Kwa hiyo usishangae ukamwona mtu ana mali kibao na hulilia shida, na usishangae ukamwona mtu hana chochote na hushukuru. Nini? Ndio kaida ya maisha, ndio kaida ya maisha. Uwe maisha Mungu amepanga namna hiyo. Kuna watu huwapa mali akawakosesha furaha ya moyo, na watu wakakosa furaha, wakakosa mali wakapata furaha. Kila ukawaona, wallahi kuna watu hufanya kazi kwa kampuni za watu, wale matajiri wakaona hawa hutuibia. Kila akimwona ye tajiri halali, hateki, hana kwenda livu, hakuna kwenda ofu, hana kwenda likizo, hana kwenda sijui mnahitaji hizo safari, mtu kusafiri na mkewe vacation, sijui ndo honeymoon, hana kwenda honeymoon wala hanisan. Lakini akamwona mfanyikazi wake, mara ule amesafiri kwenda huku, mara leo kwenda Dubai, mara leo kwenda huyu niibia. Sikuwa hukuibia, huyu mwenyewe kile apatacho amekinai. Wewe huona bado tumisi apata, utakwenda kuzitumia wapi? Utakwenda kuzitumia wapi? Sasa ni nyoyo. Elewa kwamba kwenye maisha si kuwa nacho ndio kupumbaa, wala si kukosa ndio kuwa na dhiki. Waweza kwenda kuketi na maskini asikushtakia hata moja, na ukaketi na tajiri akakushtakia paka zaidi, paka ukasema wala sitoketi naye tena. Wewe umeketi angalau utaona utaondoka na hagalla, umeondoka na maudhiko mwanzo mpaka mwisho. Ndio hali ya kimaisha. Kadhalika lazima tuelewe kaida, henda kawa mtu mweupe lakini kawa huwa wanyaweusi. Kivipi? Si kila cheupe chatoa mwangaza na si kila cheusi chatoa giza. La. Waweza ukawa wewe mweusi lakini roho yako safi. Naweza kuwa wewe mweupe roho yako chafu. Hata ule mmoja alimuuliza, cheupe na cheusi Kizuri nkipi? Akamwambia cheupe. Akamwambia basi mimi nitakuletea sanda. Akamwambia sio umesema cheupe kizuri, sanda nzuri, mbona huitaki? Alkaba nyeusi kila mmoja uipigania, si alkaba nyeusi, lakini watu wote ukaona uipigania. Umeona mtu akipigania sanda? Sanda nyeupe. Mungu amejalia kusudi ili atupe mifano tuone kwamba si rangi yenye maana ya uzuri. Uzuri hubebeshwa na uzuri hata ikiwa rangi si nzuri. Waweza kuwa wewe huna rangi nzuri lakini kwa wewe ni mzuri, na wewe una rangi nzuri mno lakini wewe si mzuri. Sio mfano Alkaba kila mmoja. Manake leo ule Mugabe, akule Mugabe, sio Mugabe. Ule Mugabe alikuwa una maneno mengine ingawa si kweli, lakini akinena tu akanena wazungu sura wanavyodharau Afrika mpaka tairi wameweka nyeusi. Sasa tulikuwa tunataka tairi ziwe nyeupe, ati kwamba kutudharau sisi akatujalia tairi za gari pia ni rangi gani? Nyeusi. Ati nyinyi Afrika hamfai kuwa juu juu kabisa, hata tairi la haimaanishi wewe ukapewa gari nyeupe na tairi nyeupe pia mwenyewe utaona haipendezi. Gari nyeupe pia tairi we. Kuna vitu vingine havi, lakini tu katika akili yake yeye aona weusi ni uduni na weupe ni ukubwa. La, waweza kuwa wewe mweusi na ndio mwenye maana kwa watu, na ukawa wewe mweupe na huna thamani kwa mtu. Kwa hiyo usiathirike una rangi gani, athirika una matendo gani. Kadhalika henda ukawa una ndugu na ukaishi peke yako, na henda ukawa umezaliwa peke yako na ukaishi na kila mtu. Usilalamike saa ingine, mashallah fulani, mashallah, angalia yule ndugu yake, yule ndugu. Si kila mwenye ndugu aishi nao. Henda ukawa mtu ana ndugu na kawa yeye miskini, ukimuuliza maisha yake yuishi, na ukamuona mtu hakuzaliwa na ndugu, lakini kila mtu ndugu yake. Ule mmoja aliulizwa, wewe rafiki bora kwako, rafiki na ndugu bora kwako nani? Akasema mimi bora, aliyokuwa bora kwangu ni awe ni rafiki na ni ndugu yangu, au awe ni ndugu na ni rafiki yangu. Maanake saa ingine mtu anaweza kuwa na ndugu yako na si rafiki yako, na waweza sasa raha upate mtu ni rafiki yako na ni ndugu yako, ni ndugu yako na ni rafiki yako. Sasa haimaanishi kuwa wewe una ndugu, alona ndugu aishi na ndugu, wala haimaanishi asokuwa na ndugu haishi. Haimaanishi wewe umezaliwa na ndugu kwamba wewe waishi na ndugu. Waweza kuwa umezaliwa nao na huishi nao, wewe waishi kivyako na wao waishi. Kwani leo ni ndugu wangapi wameteta kwa ule undugu wao? Hujui wewe, huna mfano wewe katika ndugu walioteta kwa ajili ya kuwa wao ndugu? Maanake saa ingine umeweza kuteta kwa kitu si kwa ajili ya undugu, siasa. Nyinyi kiliwatetesha ni ule kuwa nyinyi ni nani? Ni ndugu. Wateta kwa siasa tutasema hawa wameteta kwa ajili gani? Huyu ni chama hichi, huyu ni chama hichi. Kiliwatetesha kuwa wao ni ndugu. Sasa waweza kuwa una ndugu na ukawa huna wa kuishi naye, na waweza kuwa wewe huna ndugu na ikawa kila mtu waishi. Kwa hiyo usiangalie una nani, angalia waishi na nani. Na vipi utaishi na nani ni wewe kujua namna ya kuishi. Ukiwa hodari wa kuishi, kila mtu ni ndugu yako. Nakumbuka safari moja kuna mtoto mmoja alimuuliza babake, baba, wanipa wasia mimi niowe mke aina gani awe mzuri? Akamwambia, mtoto wangu, kuwa wewe mzuri, kila mke atakuwa afaa kuishi na wewe. Wewe usitafute ni mke mwenye sifa gani atafaa kuwa mke wangu. Wewe tafuta mimi niwe ni mume aina gani, mke atafaa kuwa mimi ni mume wake, kisha wewe kaowe mke yoyote. Lakini wewe wataka mke mzuri mwenye nini mwenye nini mwenye nini, mke mashallah hana maneno, mke mashallah maridadi, mke msafi, mke mpole, mke wewe mwenyewe huna hata moya katika hilo. Hayatokuwa kuwa nazo wewe, mke atakaye kuja atakufaa. Kadhalika asema kwenye maisha usishangae ukimwona maskini utoa sadaka na tajiri uhonga.
Subhanallah. Kwa nini ahonge? Alikataa kutoa sadaka. Huwezi kuhonga ikiwa wewe watoa sadaka, kwa sababu pale panapotakiwapo kuhonga, kama ulitoa sadaka, Mungu angepalainisha pasitakiwe hongo. Ukiona mtu yoyote huhonga, jua kuna mahala alikataa kutoa sadaka. Lakini sikwambii muangalie mtu, jiangalie wewe mwenyewe. Maana hivi sasa kila mmoja bosi wangu amenituma kuhonga, ona. Sikukupa kipimo upimie, nimekupa kipimo ujipimie. Kwa hiyo usishangae wakati ukiona maskini ndio wenye kutoa sadaka, ujue ni matajiri kazi yao kufanya nini? Kuhonga. Kulipokosekana kuhonga, kulipokosekana kutoa sadaka kwa wao, kulikwenda moja kwa moja kwenye kuhonga. Hii ndio hali ya maisha. Namaanisha nini? Usipofanya litakiwalo katika maisha, utakwenda kufanya lisilotakiwa siku zote. Usiponena kheri utanena shari, usiposema mazuri, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia idfa billati hiya ahsan, ndivyo akatuambia kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Manake usiposema zuri zaidi utakwenda kusema baya, na hatari zingine utakwenda kusema baya zaidi. Wewe angalia, huwezi kuwakuta watu zungumzia mipira, huwezi kukuta watu zungumzia siasa, huwezi kukuta watu zungumzia vipindi, huwezi kukuta watu zungumzia uchumi, ila wamekosa ya maana kuyazungumza. Walipokosa ya maana wamevama katika ambao kwamba si ya maana, na ndio Mwenyezi Mungu akamkataza katika Qur'ani akatwambia ile aya hata yakhudhu fi hadithin wa idha ra'aita alladhina yakhudhuna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudhu fi hadithin ghairi. Ukiona watu zungumza, yani wewe ukishakuona watu zungumza sio kwa maana, usiketi na wao mpaka wazungumze fi hadithin ghairi, maneno yenye maana. Sasa keti na wao. Na kwa nini? Kwa sababu ukiata ya maana utashika sio kwa maana. Hii ni sunna ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Hakuna alona ya maana akafanya asokuwa na ya maana. Wewe angalia mtu ambaye kwamba mshuhudisha wewe ni biashara, umwambia bosi, hebu nielezee wewe mara hii uchaguzi wa mtaka kiongozi gani? Mwambia mimi awe yoyote, mimi nitakutafuta mimi mwenyewe utafuta kazi, nitakiani ona uchaguzi wao apatao hatoniangalia mimi, tajiangalie mwenyewe na familia yake. Mimi mwanzo hata niangalie mimi mwanzo, mimi position gani mimi hapa utafuta kazi sijui nitaipata wapi. Wewe utakuniletea habari hizo? Wewe ni mwanzo zungumzia na mimi. Tulikuwa kama ule kiswa bwana mmoja alikwenda kutoa wadhi msikitini, siku ya kwanza kutoa wadhi, watu mashallah uka. Sasa yeye kawa huelezea kisa cha Nabii Allah Isa. Kaelezea siku ya kwanza kisa cha Nabii Allah Isa kirefu, kaelezea siku ya pili, siku ya tatu akafika Nabii Allah Isa, Mwenyezi Mungu amemuinua amempeleka mbinguni. Kimaliza kutoa kiswa, watu wote nda zao msikitini, kwa ule shekhe pale pale msikitini. Siku hiyo baada ya kumaliza kuelezea Nabii Allah Isa huko mbinguni, akasema inshallah na kesho tutaendelea. Mmoja akainua mkono, shekhe, nina suala, huyu Nabii Allah Isa mbinguni hula nini? Kaambia wewe sikujua ushekhe wako hapa msikitini hula nini? Wewe hutaki kujua huyu shekhe aliyoko msikitini, unataka kumuona Nabii Allah Isa, unataka kumwalika? Sasa wewe unataka mimi niwe hao, si mwanzo ujue mimi tu kwanza mimi nina kazi gani mimi. Kwa hiyo ukikosa kufanya litakiwalo, siku zote utafanya lisotakiwa. Asema elewa siku zote katika maisha, wakati utakapomsaidia mwenzako, muondolea shida mwenzako, hata kama hatokushukuru, hata kama hatolitambua lile, lakini jua katika moyo wake, katika akili yake halitomuondokea. Wema, Waswahili kuambia wema hauozi. Manake hata usipotambulikana, yani hauwezekani siku ya siku atakumbuka. Na wenyewe siku zote kwambia fanya wema kwa alo mwema na asokuwa mwema. Ukimfanyia mwema, ukifanya wema kwa alo mwema, umefanya wema kwa anaostahiki kufanyiwa wema. Ukifanya wema kwa asokuwa mwema, umefanya mema kwa ajili wewe wastahiki kufanya mema.
Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili? Yaani mimi yule nilomfanyia si mwema, lakini je, mimi sistahiki kufanya mema? Sasa wewe fanya mema, ikiwa ulomfanyia astahiki kufanyiwa mema, ni wewe umemfanyia wema anayestahiki kufanyiwa wema. Ikiwa ulomfanyia wema hastahiki kufanyiwa wema, wewe wastahiki kufanya wema. Na ndipo pale tumuomba hapo Mwenyezi Mungu tukamwambia, ya Rabbi, nipe. Ikiwa mimi nastahiki kupewa basi nipe. Ikiwa mimi sistahiki kupewa basi wewe wastahiki kunipa. Unaona? Sasa ndia zote hana budi Mungu akupe. Kwa sababu umemwambia nipa, ikiwa mimi nastahiki nikupewa kweli basi nipe kwamba mimi nastahiki. Ikiwa mimi sistahiki lakini wewe wastahiki kunipa, sababu wewe humkatazi akuombaye na mimi nimekuomba. Umeona? Angalia watu walivyokuwa mahodari kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu hakasiriki, lakini wewe mwende tajiri mwambie bose, nipe bwana. Kwa nini nikupe? Nipe kwamba mimi nakwambia nipe. Kama mimi sistahiki kunipa basi nipe kwamba wewe bosi unipe. Sitaki kukupa, nenda zako. Lakini Mwenyezi Mungu wala hakasiriki. Subhanallah. Kadhalika watuambia siku zote lazima tuelewe, mimi na wewe, ukimwona mtu, ukimwona Muislamu yoyote mambo yake hayako straightforward, hana jambo hata moja liko limenyoka hivi, yani hana hata moja akilifanya lawa, hana hata moja akilifanya lawa, yani lawa vile ambavyo kwamba yeye atarajia. Jua siri kubwa katika kuharibikiwa katika yale mambo yake ni kukosa kuwa na intidhamu katika swala. Yani anta satabqa fi dairati dhaya ma lam takun sala fi ulawiyatak. Wewe siku zote utapotea, mambo yako yatapotea potea, mambo yako yataharibika haribika, maadamu wewe swala haiko katika first priority, kwa sababu huwezi kufaulu. Kufaulu kwa wanaoswali, na ndio tukawekewa adhani, huambiwa hayya ala sala, jambo la pili tukaambiwa hayya ala. Na Mwenyezi Mungu alinena kitambo, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u sala, walipopoteza sala ittaba'u shahwa, walipofuata matamanio. Ukimwona mtu afanya hata akili yake mtu malo iwafanya, jua siri ya kufanya yale ni kwamba haswali. Lakini aswalio hukaa akapima, hukaa akashauri, hukaa akafikiria, hukaa akaulizia, kwa sababu ile swala yamkataza. Lakini adhaa'u sala wattaba'u shahwa, natija fasafa yalqauna ghayya. Hiyo ndo natija, kupotea sasa, kuharibikiwa, kutonyokewa katika mambo. Na ndugu yangu, usiswali kwa ajili mambo yako yawe sawa, swali kwa ajili Mola wako ataka wewe ufanye nini. Akikutengezea ni yeye, asipokutengezea wewe tekeleza lako, mwachie na yeye afanye kazi yake. Tatizo utaona mtu uswali kisha akakwambia, ustadhi, mimi bado nimeshika swala, lakini mpaka sasa mambo yangu hayajakuwa mazuri. Yani kama wewe ulikuwa na mambo mazuri bila swala, onesha ungeswali maisha yako. Kuna watu swali ni kwamba mambo yafanye nini? La, usifanye ibada wala usitoe kwa ajili wala wewe kila ufanyapo, innama nut'imukum liwajhi la nuridu minkum jazaan. Khalas, yeye amenambia mfanye, mimi nafanya. Lau atanipa mitihani kila siku nitazidi kufanya, halitolinirudisha hata kinyume. Usiwe kama ule bwana mmoja. Kuna bwana mmoja alikuwa haswali na ana mifugo mingi, ana mbuzi wengi na haswali. Mke wake umwambia, wewe bwana, Mungu amekupa neema kama hiyo, hutaki kuswali wewe vipi bwana? Si haki namna hiyo. Neema hizi uliopewa na Mungu, na hata wewe humshughulikii, hata huende ukamwabudu angalau ukamshukuru. Sawa mke wangu, nimesikia, inshallah sasa nitaanza kuswali. Yule bwana akianza kuswali, akienda siku hiyo ameswali, akirudi mbuzi mmoja amekufa. Mimi mbuzi alikizaa, sasa kuswali ndo ameanza kufa. Mke wake akamwambia, labda bahati mbaya. Akaenda kuswali alasiri, akirudi mbuzi wa pili. Mambo gani? Akaenda kuswali magharibi, akirudi mbuzi tena. Sasa hizi swala zimekuwa huwa sumu hizi. Akaenda isha, alfajiri, akamwambia mke wangu, wajua Nilipokuwa siswali mbuzi walikizapata, sasa nimekuwa mimi uswali hufa. Mke wake akamwambia, wewe subiri, inshallah Mungu ni mtihani uangalia, lakini atabadilika. Basi kaule bwana huswali hivyo hivyo, huswali hivyo hivyo, mbuzi hufa. Sasa ametafshika, amekaa hajui afanye nini. Kuna kibuzi kimoja kimebakia, kimoja tu kijidogo, kimekuwa huja kimdunga huko kimdunga huko. Akakiangalia akamwambia, we hata raka moja nyingi kwako wewe. Nitakupigia takbiratul ihram hapa hapa kwa kukaa utakwenda zako. Sasa maana yake ajua yeye dawa rahisi ya kuua mbuzi nini? Astaghfirullah. Ni mtihani tu. Na kuna watu namna hii wakishika, alikuwa hashiki ibada siku zote, mambo yayaona kazi zaenda vizuri, sijui nini, si akianza kushika ibada mitihani ikianza uona da, mbona ibada hii niletea mitihani? Kumbe hajui ibada ile imeeta kumtahirisha. Lau kama Mungu hampendi angepostpone ile adhabu akamwekea huko akhira, lakini Mungu hukupa hapa. Mtihani wote wa duniani usiuhesabu kwamba ni mtihani, ila ukiwa katika dini au akili, hiyo ndo mitihani. Lakini maadamu mtihani haujaingia katika dini, haujaingia katika akili, usihesabu ni mtihani. Kwa sababu ule bwana mmoja alimjia mwanachuoni mmoja, akamwambia, bwana, mimi nina dhiki sana, dhiki dhiki, sina raha. Akamuuliza, nitakuuliza masala mawili, umezaliwa nazo hizo dhiki? Akasema ha. Hukuzaliwa nazo na hakika, hukutoka nazo tumboni? Ha. Ukifa utakufa nazo, enda nazo akhira? Ha. Basi yani kutia dhiki kitu hukuja nacho, utaondoka nacho, halas. Usifikirie mimi nina dhiki. Kule kufikiria mimi nina dhiki ni wajua, saa ingine Waswahili walinena msemo mmoja mzuri, raha jipe. Utaambia utajipa vipi? Wewe jiona kwa kwenye raha, wajua ukijiona, ngojea wewe ni mgonjwa. Sasa ile kujiona wewe si mgonjwa, si mgonjwa, lakini ile kuhisi mimi ni mgonjwa ni ugonjwa. Wajua kuna watu wakati wa corona hii walikuwa wagonjwa, wakaona wameshikwa na corona na hawana chochote, lakini ule uoga wa kuiogopa corona wakaona wao wameshikwa. Na kuna watu walishikwa na corona na hawakutambua, kwa sababu Waswahili kwambia kulu jahili salama, hana habari. Mimi hutoka na afya yangu kutafuta mambo kazi, nikae niseme kuna corona, kuna corona, zitapata wapi? Tatoka na corona, corona zake na akatoboa. Sasa saa ingine raha ishatujione wewe uko kwenye raha, jihisi wewe mashallah kila kitu unacho, mashallah naishi vizuri, mashallah nini, mashallah. Hiyo ndo raha kujipa mwenyewe. Lakini ukisema utangojea, kuna mtu hata ukampa raha, maadamu kwenye akili yake yeye hana raha, hawezi kuhisi ile ni nini raha. Wewe mwalike mtu mwenye stress, mwambie bose, kesho tuna party. Ah, wewe na una party, watu mambo hapa akili. Sasa kwani ukiwa akili imeshughulika, wewe ulikuwa party kwenda kula ndio huwezi kutafuna? Lakini ashajiharibu kisaikolojia kwamba yeye hawezi kuwa ni mtu wa nini, wa raha. Kwa hiyo saa ingine ni shati we mwenyewe ujijenge mwenyewe kiakili wewe mwenyewe kwamba mimi alhamdulillah ni kadhaa, mimi alhamdulillah ni kadhaa, mimi alhamdulillah ni kadhaa. Wa ila mmoja alimwambia mwenzake, nikimalizia hapa manake tumesema baada ya dakika 10 tutaanza masala. Mmoja alimuuliza mwenzake akamwambia, rafiki yangu, wewe haijakupitikia kwamba mimi na wewe Mungu hatupendi? Kivipi? Sema angalau ndani wetu, mashallah, tukuta uliofanya kazi Dubai, uliofanya kazi Zambia, uliofanya kazi Bombay, uliofanya kazi London, uliofanya kazi Amerika, uliofanya kazi kwa president, uliofanya mimi na hata kibarua cha kuteremsha mizigo ya sokoni hatuna. Tulikuwa wapi Mungu alipogawanya neema kama hizi? Naona Mungu, mimi kwa mtazamo wangu naona Mungu bwana hatupendi sisi. Ule bwana akamwambia, hivi wewe hujui kama mimi na wewe tulikuwa wapi? Akamwambia sijui. Akamwambia twende kakuonesha. Ule bwana akamtukua mpaka hospitali, akapeleka kitengo cha mabodaboda. Kwa hiyo ukitaka kuangalia ajali wewe nenda kitengo, huyu mkono kwa yao, huyu shingo imepinda yao, huyu miguu imevundika. Akamwambia tulikuwa wapi Mungu alipogawanya hizi ajali? Shukuru, shukuru baba, si tulikuwa wapi Mungu alipogawanya hii, angalia huko. Ndo nini? Kama angalia wewe, mbona wewe huko huko hushukuru wewe?
Hapa kuna watu wana senti kushinda wewe, wataka tukupe senti ukalale wewe sana. Bashukuru. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Huyo muhesabu mwendani wake hana neema, lakini mwendani wake ajua kwamba mimi nina neema. Kwa hiyo raha tujipe sisi wenyewe. Sasa ukijua kaida, na ziko nyingi kaida ya kuishi, huwezi kupata tabu, huwezi kumtukia mwenzako. Mwenza mkazaliwa ndugu, baba na mama, tena wewe ukawasimamia ndugu zako ukawasomesha, sawa, lakini mmoja katika ndugu zako akakushinda yeye katika maisha, akasema eh. Sasa ukiwa wewe huyajui maisha, ukaanza kumuonea kiwivu, ukaanza kumuonea chuki, ukaanza kuonea hasad, yakaja yale yaliyotokea kwa Yusuf na ndugu zake. Chuki. Kwa nini awe huyu? La Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu, mimi ndo mmemlea bwana, mimi ndo namsomesha bwana, mimi ndo namfanya nini bwana, mimi ndo we haya yote ni wewe, lakini taufiki nani ailiyekao? Khalas. Waswahili kwambia riziki atoa aganyao nani? Mungu. Hata mwisho akatwambia kama waijua nenda kufanya nini? Kwa sababu haiwezekani, haiwezekani huijue. Na ndio Mwenyezi Mungu katika riziki akasema wa fis samai rizqikum, kusudi ili kwamba kama ni ardhini utakwenda mwambie hii title deed yangu, anaenda mbinguni. Unasikia mtu tajiri yoyote umewahi kusikia unena kipande kile cha mbingu mchango? Hawezi. Yaani kama Mungu kutufunga hapa, kutupiga tatu bila, hamuwezi. Riziki yatoka mbinguni na mbinguni hamwezi kufika. Kwa hiyo ina maana anayeruzukiwa usimchukie, kwa sababu haitoi ardhini, huitoa wapi? Na wewe taka kwa alomba mbingu, na wewe akuteremshie yako, atakuteremshia. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Hii dakika zilobakia, kama kuna suala lolote twaruhusu mtu aulize, kama hakuna inshallah tuje. Naam.